Ya Nyakati wa Kwanza ndio anasema First Chronicles, eh? Ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza 13, nataka nisome kuanzia. Hii ni habari nzuri, lakini meseji yangu ipo 13. Hebu nisome hii nani nzima, nisome tu kuanzia 10 alafu watu waelewe kidogo, alafu ujumbe wangu ni 13 na 14, lakini naomba nisome kutoka juu ili tuelewane vizuri. Hebu nianzie 6. Sasa nianzie 6 ili upate habari vizuri, nikihubiri uwe na wepesi wa kuelewa. Biblia inasema kuanzia 6, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 13, nisome kuanzia 6. Habari ndefu lakini niwie radhi. Basi Daudi akapanda yeye na Israeli wote mpaka Baali, ndipo Kiriath Yearimu ulio kwa Yuda, ili kulileta kutoka huko sanduku la Bwana. Bwana akae juu ya makerubi, lililoitwa kwa jina la Bwana, lililoitwa kwa jina lake. Saba. Wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya Abinadabu na Uza na Ahio wakaliendesha lile gari. Wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa tarumbeta. Hata walipofika penye uga wa Nakoni, Uza akanyosha mkono wake aliguza sanduku, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga kwa sababu alilinyoshia sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu. Naye Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikiza Uza, akapaita mahali pale Perez Uza hata leo. 12. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Mungu kwangu? Hapo ndio kuna ujumbe wangu. Naye Daudi akamwogopa Mungu siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Mungu kwangu? Basi Daudi hakulichukulia sanduku mjini mwa Daudi, ila akalihamisha kando na kulitia nyumbani mwa Obed-Edom Mgiti. 13. Basi Daudi hakulichukulia sanduku mjini mwa Daudi, ila alilihamishia kando na kulitia nyumbani mwa Obedi-Edomu Mgiti. Sanduku la Mungu likakaa na jamaa ya Obed-Edomu nyumbani mwake muda wa miezi 3. Naye Bwana akaibariki nyumba ya Obed-Edomu na yote aliyokuwa nayo. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Nasema Bwana alibariki neno hili katika jina la Yesu. Biblia inazungumza katika habari za maisha ya wana wa Israeli. Na hizi ni enzi zile ambazo Daudi alikuwa mfalme. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamepigwa na Wafilisti na sanduku la Mungu la agano likawa limetwaliwa. Nilikwambia siku moja siku za nyuma ya kwamba zamani Israeli walikuwa sio kama leo. Leo tunashukuru Mungu na tuna bahati maana tuna Mungu kwenye mioyo yetu. Ukishamwamini Bwana, ukishaokoka, ina maana Mungu anakuwa kwenye moyo wako ndani. Sasa Mungu anaishi leo katika mioyo yetu. Lakini zamani zile za wana wa Israeli, Biblia inasema walikuwa wanatembea na Mungu kwenye kisanduku. Sanduku ambalo lilikuwa linaitwa sanduku la agano. Sanduku ambalo lilikuwa na vitu fulani vya Mungu ambavyo vilikuwa vinatiwa kwenye ile sanduku, na siku zote sanduku hilo lilikuwa linaashiria Mungu pamoja na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuna bahati na tunamshukuru Mungu maana tutembei na masanduku ambayo amembeba Mungu. Hata ukiniona nimevaa hii chain ambayo imechorwa Yesu, sio kama ni Yesu ndio msalaba, haya ni mapambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu tayari yuko ndani ya moyo. So wakati ule walikuwa wanapigana vita na wana wa Israeli. Ilikuwa wakati mwingine inatokea Israeli wanapigwa na Wafilisti na sanduku linachukuliwa na Wafilisti. Linaenda kwa kwao mpaka tena Israeli wajipange upya namna gani wataingia vitani ili kumrudisha Mungu kambini. Siku zote sanduku hilo lilikaa na wana wa Israeli. Biblia inasema Israeli walikuwa hawalemewi na hawashindi lolote. Lakini endapo walipigwa na Wafilisti na sanduku la Mungu likatwaliwa, Biblia inasema ilikuwa inajulikana ya kwamba Israeli wako peke yao kambini na hawakuwa na Mungu, na kwa sababu Haleluya. Sasa Biblia inasema kuna kipindi kama hicho kilifika, na Daudi wakawa wamenyang'anywa sanduku la agano, likaenda likakaa kwa Wafilisti miaka muda mrefu, na muda huo wote Israeli walikuwa hawana Mungu, walikuwa wanakaa wakiwa wenyewe, walikuwa wanaonewa na kudhulumiwa sana, maana Mungu wa kuwasaidia kwenye kambi alikuwa hayupo. Mungu alikuwa amechukuliwa amepelekwa kule na Wafilisti. Biblia inasema baada ya muda wa mateso, Daudi akakaa, akaita watu, akawaambia, hapana, hatuwezi kuendelea kukaa bila sanduku la Mungu wetu kwenye kambi. Tunajipanga kwenda vitani, tukalirudishe sanduku la Mungu wetu kwenye kambi yetu, maana sanduku la Mungu lilikuwa linamaanisha Mungu. Wakakubali wale watu, wakaenda wakapigana vita, na Biblia inasema wakafaulisha kulichukua sanduku la Mungu, wakaja nalo njiani. Biblia inasema walienda walilifuata, wana ng'ombe mpya na vile walifanya maandalizi wakaenda. Walipofanikiwa kuchukua lile sanduku, Biblia inasema walirudi wanamchezea Bwana, maana walikuwa na uhakika wamemrejesha Mungu nyumbani, walikuwa na uhakika hawataonewa tena, walikuwa na uhakika ya kwamba uwepo wa Mungu pamoja nao. Sasa wakicheza njiani, Daudi akiliongoza jeshi la Israeli, wamefurahia, wa vinanda, wa keyboard, wa nini, wanamchezea Mungu. Biblia inasema wakafika mahali wale ng'ombe ambao walikuwa wamebeba lile sanduku la Mungu la agano, Biblia inasema wakapungua. Na ukumbuke kulikuwa na vijana wawili, mmoja anaitwa Ahio na mwingine anaitwa nani? Si nimesoma? Anaitwa Uza. Walikuwa wanaendesha lile gari la ng'ombe. Ng'ombe walipopungua, Uza kwa sababu alikuwa amezoea kukaa na sanduku la Bwana, hata mahali lilikuwa linakaaga, Uza ndiye alikuwa anakaa nalo kulifutafuta na kulihudumia. Alipoona wale ng'ombe wamepungua, Bible inasema akajaribu kuguza lile sanduku la Bwana, kuliguza ili lisianguke. Hiyo tu Biblia inasema ikawa chukizo mbele za Bwana. Hasira ya Mungu ikawaka. Kwa nini Uza amenyosha mkono kuliguza lile sanduku? Hasira ya Bwana ilipowaka, akamuua Uza hapo hapo. Uza akaanguka akafa. Alipokufa Daudi kucheza kukaisha, maana Daudi moyo wake ulighadhabika. Kwa nini Mungu amemuua Uza na Uza ndio dereva wa gari ambalo limebeba sanduku la Bwana la agano? Biblia inasema Daudi akachukia. Alivyochukia hasira yake ikawaka, akasema hata sipeleke sanduku la agano kwangu tena, maana sanduku lilikuwa limekusudiwa litolewe mahali lilikuwa limeibiwa kwa Wafilisti, liletwe kwenye mji wa Daudi. Sasa Daudi alipoona kile kitendo ambacho Mungu amefanya cha kumuua Uza, maana Uza alikamata sanduku la Mungu la agano, Biblia inasema hasira ikawaka, akairisha, akasema kwa sababu ya tendo hili la Mungu kuua Uza, sanduku la agano haliendi kwangu tena. Nibebeje sanduku ambalo limebeba maafa? Nibebelekeje sanduku ambalo linaua watu kwangu nyumbani? Daudi akaitosha akasema sanduku halitaenda kwangu. Biblia inasema akaangalia katikati ya watu ambao alikuwa nao kwenye jeshi, akamuona mtu mmoja anaitwa Obed-Edom. Akapiga mahesabu ya haraka, akasema hili sanduku tunaligeuza liende kwa Obed-Edom. Obed-Edom kwa sababu ni mfalme amesema na ni Daudi ametoa agizo hilo, hangefanya lolote. Obed-Edom akawa mpole, japokuwa ameona sanduku linaua, ijapokuwa ameona mtu amegusa na mauti imetokea, ijapokuwa ameona Daudi amekasirika, huyu mtumishi wa Mungu Obed-Edom kwa sababu ni mshirika wa kawaida hangeweza kufanya lolote, akawa mpole. Na Daudi alichukua sanduku hilo akalipeleka nyumbani kwa Obed-Edom. Elisha, hii maiki inakata. Akalipeleka kwa Obed-Edom. Alipolipeleka kwa Obed-Edom, Biblia inasema lilikaa pale miezi mitatu. Maana Daudi ameshaliogopa sanduku la agano. Maana Daudi ameshaona kile kimesababishwa na sanduku la agano. Bible inasema likakaa pale miezi mitatu. Unajua Daudi alipokuwa anapeleka sanduku kwa huyu jamaa Obed-Edom, hakuwa anapeleka kwa sababu alikuwa anampenda Obed-Edom. Hakuwa anapeleka ili lifanyike baraka pale. Alikuwa anapeleka kwa sababu aliogopa sanduku lisiende kwake, maana linaweza kwenda kwake likaua tena. Alipoona Uza amekufa, akaogopa madhara ya lile sanduku. Kwa hivyo alipopeleka kwa Obed-Edom, alimsukumizia mauti. Akasema ngoja akakafie huko, maana hata kakifa haka kana neno.